Hawa wapinzani hawa wanaopiga piga makelele ovyo ovyo bila utaratibu hawa. Hawa ambao tunasema wana akili mbili hao. Mnawafahamu wenye akili mbili? Yaani akili zao ni mbili, sisi ziko za kutosha. Lakini wao wana akili hadharani, tuna akili mbili. Si walikuwa wamefungwa ndani wengine hawa? Wengine si walikuwa nje hawa? Lakini Mama Samia akasema naficha maovu yenu, tunawasamehe, turudi tujenge nchi. Mama Samia alifanya kwa moyo wa upendo. Lakini kwa kuwa akili zao ni mbili, yamegeuka tena, anaanza kumsema vibaya mtu huyo huyo. Na mimi tunamwambia Mama Samia awasamehe tu kwa sababu akili zao ni mbili. Na hata wafuasi wao, ukimkuta mfuasi wa vyama hivyo, angalia akili yake, naye ni mbili. Kwa sababu iko chama utakikuta hadharani kinapiga kelele, demokrasia, tunataka demokrasia, tunataka demokrasia. Mwenye akili timamu anajiuliza, demokrasia gani unaitaka? Hebu tuone kwako. Tukuangalie wewe Mbowe, demokrasia kwenye chama yako tunataka tuione, unaoitaka kwa CCM tuione kwako. Alikuwa Mzee Mkapa, miaka 5 ya Mzee Mkapa, Mbowe mwenyekiti. Mkapa anaingia miaka 2, kipindi cha pili Mbowe mwenyekiti. Mkapa akasema sasa nimeongoza miaka 10, niwaachie wengine kwa maana demokrasia, tupate mawazo mapya. Mkapa akakaa pembeni, akaingia Jakaya Kikwete, Mbowe mwenyekiti, alafu anahubiri demokrasia. Jakaya amekaa miaka 5, kamaliza 5, akapewa 5 mingine, Mbowe bado mwenyekiti. Hapo akitoka nje kwa watu demokrasia, demokrasia ipi kwako umeshindwa? Kikwete akasema sasa nimekaa 10, nipishe demokrasia, Chama cha Mapinduzi ni chama cha demokrasia, sasa aingie mwingine. Akaingia Bwana Magufuli. Miaka 5 ya Magufuli, Mbowe yupo mwenyekiti. Hapo akitoka nje anasema CCM haina demokrasia, CCM haina demokrasia, lakini yeye miaka 25 mwenyekiti. Alafu watu huku nje na wenyewe wanamsikiliza, kweli demokrasia, demokrasia. Wewe tukikuona unamuunga mkono, na wewe akili zako ni ngapi? Huwezi kujiongeza. Akili zako ni ngapi? Mbili. Magufuli wa watu kakaa misimu 5, bahati mbaya akaingia cha pili akumaliza, kaingia Mama Samia, Mbowe bado alafu anahubiri demokrasia. Sasa si uhuni huu? Si uhuni huu? Saizi tena wana uchaguzi. Waliosubutu kupingana nao waulize akina Tundu Lissu mwenyewe, muulize akina Chacha Wangwe hawa, waulize akina hata huyu alienda ACT nani, Zitto Zuberi Kabwe, kilichompata alipotaka kujaribu nafasi yake. Lakini huyu akitoka nje anahubiri demokrasia. Hivi sisi wa Tanzania ni mataira kweli? Hatuyaoni haya? Alafu namkuta mtu anawafuata wahuni hawa. Kwenye mkutano huu ninataka niwaambieni ukweli. Kwenye taifa hili, mimi kama katibu wenu wa CCM mkoa lazima niwaambie ukweli ili msipoteze muda. Hakuna chama cha kuitoa CCM madarakani. Hakuna. Vyama hivi vingine vilivyobaki ni wababaishaji tu na waganga njaa. Wababaishaji na waganga njaa. Ndio maana wanachokihubiri kwao hakipo. Mlimsikia Tundu Lissu, makamu mwenyekiti, alisema hadharani rushwa imetawala kwenye uchaguzi wa Chadema. Sasa kama makamu mwenyekiti anasema rushwa na dhuluma imetawala kwenye chama chao, alafu wanataka kuja kuipinga CCM. Yaani kama nyinyi kachama kenu kadogo mmeshindwa kukaongoza, mtaongozaje nchi?